Hawa kuwafungulia mashtaka, kuwaweka katika sekta ambazo ziwabane au kuwatengenezea mazingira rafiki ya kuwaboost. Yaani tufanyeje hapa haswa?
No, kwanza niseme hivi kwamba kushinda kesi ama kushindwa kesi
Mm. Mm. Mm.
si credit kwa wakili.
Ndio.
Manake unaposhinda kesi haimaanishi kwamba wewe ni hatari.
Mm.
Inategemea unayemwakilisha ni nani na anayesikiza kesi hiyo ni nani.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hivyo kwa Brian Mwendwa kusema kwamba ameshinda kesi zote 26 ameenda pale kotini na yeye tuseme ni wakili fake,
Mm. Mm.
si jambo ambalo tunasema kwamba ameshinda sababu kushinda kesi, kwa hivyo yeye ni wakili ambaye anastahili. Na unajua kuna wakili ambaye hajaishinda kesi hata moja hapa Kenya, wako wengi
Ndio. Ehe. Na amehitimu mafunzo.
na amehitimu mafunzo.
Eh.
Ni mmoja wao, nikwambie nani?
Ni nani?
Utashangaa.
Ehe.
Utashangaa.
Mimi namtaka kumjua huyo.
Kuna wakili ambao hawajawahi shinda kesi yoyote katika Supreme Court.
Eh. Eh. Ndio.
Mheshimiwa Kipchumba Murkomen
Hajawahi kushinda kesi yote.
hajawahi shinda kesi alipokuwa wakili. Kwa hivyo unajua amehitimu, amesoma sana kumliko Orengo, licha kwamba James Orengo ni amekuwa nini.
Eh. Mm.
Kwa hivyo kuna wakati walikuwa wakijadili pale bungeni na Mheshimiwa Kipchumba Murkomen akamwambia, mimi nimesoma, nina degree 2 za law, uko na moja, niko na nini tatu, uko na 2.
Mm. Mm. Mm.
Alafu kumnyamazisha, Orengo akamuuliza, niambie kesi ambayo umeishinda.
Eh. Hata moja tu
Niambie kesi ambayo umeishinda.
ambayo umewahi kushinda. Eh.
Kwa hivyo katika masuala ya impersonation, kile ambacho kinafanyika hapa si kwamba Brian si wakili.
Mm. Ndio.
Huenda kuna Brian ambaye ni wakili halisi ambaye amesomea akahitimu, na huyu kile ambacho amekifanya ni impersonation.
Ehe. Mm.
Kwa hivyo unachukua majina yale ya mtu mwingine unayafanya, unayatumia kuwa wewe.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo majina halisi ya Brian huenda si yake, ama kupitia coincidence wakafananisha majina na wakili fulani ambao wakapanga njama ya kumwezesha kupata cheti ya Law Society.
Mm.